Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mtazamaji wa Alhabibi Musab katika kipindi cha Ramadhani E Knowledge, kipindi ambacho kinachojihusisha na masuala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Katika siku ya leo nitazungumzia mada ya umuhimu wa kutafuta ilmu au umuhimu wa kuwa na ilmu, hususani katika hii siku ya mwisho katika kumi la mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao tunaliacha kumi la rehma, tunakaribia kuingia kumi la maghfira. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie juu yake, utulibu la ilmu walau bisin, itafuteni ilmu japokuwa umbali wa China. Fa inna talaba alilmu faridatan ala kulli muslim, hakika kutafuta ilmu ni lazima juu ya kila Muislamu. Kila Muislamu awe mwanaume awe mwanamke, ni wajibu wake kutafuta ilmu katika mambo ambayo hayajui. Qala Allahu Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka katika surati Zumar, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa yeye Muhammad kutuambia sisi waumini, hivi wanakuwa sawa au wanalingana wale ambao wasiojua na wale ambao hawajui? Yani mtu ambaye anayejua na mtu ambaye hajui wanakuwa sawa? Hakika mtu ambaye anayejua ni yule mtu ambaye anakuwa ni mtu wa daraja la juu kabisa kuliko mtu ambaye asiyejua. Mathalan, mfano mfupi, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafunga, mtu ajui namna ya kufunga, mtu ajui tunafunga kwa namna gani, yeye anajifungia fungia tu, anaona kama ni kucheza shere vile katika kufunga. Lakini mtu yule ambaye anajua funga ina umuhimu gani, ina taratibu gani kwake yeye, anaweza akafunga ili mradi ile kusudiwa alipate, la'allakum tattaqun, ili waje kuwa wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika mada nyingine inayohusiana na kuto wauzi watu ambao unaokaa nao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.